Alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن لا إله إلا الله، أشهد أن محمدا رسول الله، أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر الله أكبر، لا إله إلا الله.
الله لا إله إلا الله محمد رسول الله صلى الله عليه وسلم. الحمد لله، الحمد لله الحنان المنان العزيز الرحمن المعبود في كل الزمان، وأثني بحمد من أنزل قرآنه شفاء ورحمة للمؤمنين وبلاء ونقمة للكافرين، القائل وهو أصدق القائلين: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، شهادة تبلغ من رضوانه الأمل. وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فأوصيكم عباد الله وأوصي نفسي بتقوى الله، فإن الله مع الذين اتقوا والذين هم محسنون. يقول الله تبارك وتعالى: بسم الله الرحمن الرحيم، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. Ndugu zangu Waislamu, Kwa hakika shukrani zote ni zake yeye Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu kwa neema mbalimbali aliyotuneemesha nazo na kwa mazuri mbalimbali aliyotupa tuyajuayo na tusiyoyajua. Shukrani zote zastahiki kurudi kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu. Ndugu zangu Waislamu, tukiwa leo tuko katika Ijumaa ya tatu ya mwezi mtukufu wa Rajab, na tulizungumza katika Ijumaa iliyopita ambayo ilikuwa ni Ijumaa ya pili ya mwezi wa Rajab, tukasema kwamba mwezi huu ni miongoni mwa miezi mitukufu ile minne ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu ametutaka inapofika hii miezi minne tusizidhulumu nafsi zetu. Mwenyezi Mungu yatutaka tusizidhulumu nafsi zetu. Si kwamba katika miezi mingine tuzidhulumu kisha miezi hii ndiyo tusizidhulumu, hapana. Lakini katika miezi hii mtu anapoidhulumu nafsi yake kwa kumuasi Mwenyezi Mungu, mtu anapoidhulumu nafsi yake kwa kumkosea Mwenyezi Mungu, basi dhambi katika miezi hii mitukufu ambao huu tulioko ni mmojawapo wa hiyo miezi mitukufu, huu mwezi wa Rajab, dhambi katika miezi hii huwa ni tofauti na dhambi katika miezi mingine. Hivyo ni jukumu letu kujitahidi tusimkosee Mwenyezi Mungu kadri tunavyoweza. Lakini vile vile ndugu zangu, katika mambo ambayo kipindi hichi ambao twanusa harufu ya mwezi wa Ramadhani, katika mambo ambayo twatakiwa kuanzia sasa tuanze kujipamba nayo, kuanzia sasa tuanze kujizoesha nayo, kuanzia sasa tuanze kuyafanyia kazi. Ikifika Ramadhan yawe yamekuwa ni mwenendo wetu, ikifika Ramadhan yawe yamekuwa ni moja wa tabia zetu. Ni kitu kinachoitwa husnul khuluqi ama almuamala, kujua kuishi na watu. Kujua kuishi na watu ni miongoni mwa fani na ni miongoni mwa mambo ambayo sio yote anayepewa. Kujua kuishi na watu ni miongoni mwa mambo ambayo Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu huwapatia wale anaowapenda wakawa wana uhodari, wana fani, wana somo la kuishi na watu, kana kwamba waliingia darasani wakaketishwa chini na mwalimu wakasomeshwa namna gani ya kuishi na watu, na katika somo lile wakafaulu, kana kwamba wamepitia darasani. Na ndio utaona Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu katika sifa alizomsifu nazo Mtume sallallahu alayhi wasallam, sifa kubwa zaidi ambayo hakuna kubwa zaidi yake ni pale Mwenyezi Mungu alipomwambia Mtume, wa innaka la'ala khuluqin adhim. Wewe Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, wewe uko juu ya zile tabia tukufu, yani zile tabia nzuri nzuri, zile tabia njema, yale mafundisho mazuri Mtume sallallahu alaihi wasallam ameyakalia juu mafundisho yale. Kwa hiyo ukitaka kuijua tabia mzuri, muangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ukitaka kuzijua tabia tukufu, msome Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna sifa ambayo Mtume alisifiwa nayo bora kuliko sifa zote kama sifa ya tabia tukufu.
Mbali na Mwenyezi Mungu kumsifu mtume kwa tabia tukufu, akamsifu sehemu zingine kwamba tabia ya mtume sallallahu alaihi wasallam ilikuwa tabia laini, ilikuwa tabia ya kwamba mtu yoyote mtume akiishi naye, mtu yoyote mtume akizungumza naye, mtu yoyote mtume akitangamana naye, mpaka kila mtu yuahisi mimi napendwa zaidi na Muhammad sallallahu alaihi wasallam kumliko mwenzangu, na yule naye aona mimi ndo ninayependwa zaidi kumliko huyu. Kila mmoja aona yeye ndio anayependwa zaidi na Mtume sallallahu alaihi wasallam kumliko mwenzake. Na katika siku za nyuma tulizungumza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja ameketi na maswahaba zake, akaletewa chombo cha maziwa. Mtume kile chombo baada ya kunywa yeye kidogo, na yuko na wenzake wale, kila mtu na yeye apate kutabaruku. Kile chombo Mtume akakipeana, kila mmoja aonje yale maziwa. Na sunna kila kitu ni kianze kwa upande wa kulia, sio? Sunna ni kila kitu kianze kwa upande wa kulia, sababu Mtume alikuwa akipenda kuanza na kulia katika kila jambo zuri. Mambo mabaya mabaya ni kushoto, kama kuingia chooni. Mtume sallallahu alaihi wasallam kuliani kwake ameketi mtoto mdogo, kushotoni kwake ni mtu mzima. Sasa ikiwa sunna ni kuliani, kuliani ni mtoto mdogo, kushotoni ambako sio sunna ni mtu mzima. Kwa hiyo sunna kuliani, adabu mtu mzima. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza huyu mtoto aliyeketi kuliani kwake, aliyeipata nafasi ya kuketi na Rasulullah upande wa kulia mbele ya watu wazima. Mtume akamuuliza huyu kijana kwanza, akamwambia atadhanu li, waniruhusu ewe mtoto, an u'tiyahu man ala yasari, waniruhusu haya maziwa nianze kuwapa walioko kushotoni. Amtaka ruhusa yule mtoto ambaye ndiye aliyoko kuliani, kwa sababu kiusawa ni anze na yeye. Mtoto akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la, sikuruhusu. Mbele ya wazee, mbele ya watu wazima, sikuruhusu uanze kushotoni. Na akatoa sababu kwa nini ataka yeye, akamwambia Mtume, ya Rasulullah, kila mmoja katika sisi huwa ana tamaa awe yeye ndiye wa kwanza kupata kitu kutoka kwako, na sidhani kama kuna mtu yuko tayari kitu kutoka kwa mtume amtangulize mwenzake, yeye ajiweke mwisho. Ya Rasulullah, hata mimi pia nina hamu ni wa kwanza kupata tamala maziwa kutoka kwako. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaanza kwa kumpatia yule mtoto. Hapa kitu tutaka tuangalie ni jinsi gani mtume akijua kutangamana na hawa watu, jinsi gani mtume akijua kuishi na watu, kiasi mpaka mtoto haoni uzito kwenda kukaa na mtume sallallahu alaihi wasallam amueleze mambo yake. Wakati huo sisi mababa wafuasi wa mtume sallallahu alaihi wasallam, pengine watoto wetu wakiwa na matatizo, afadhali akamueleze rafiki kuliko aje amueleze babake, kwa sababu baba kila wakati ni moto unaowaka, baba kila wakati ni mkali, ni hasira. Baba haambili kijambo, baba haeleze kijambo. Kila wakati baba ukimwona yeye yuko tu, yani yuko zote zote, yuko ya kusubiri wakati gani utaniletea matatizo yako nimalizane na wewe. Aona afadhali akamwelezea rafiki yake. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam zile tabia nzuri alizopewa zilikuwa na kitu kinachoitwa almuamala, kujua kuenda na watu. Ndio Mwenyezi Mungu akamsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fabima rahmatin min Allahi linta lahum walau kunta faddan ghalidha alqalbi lamfaddu min hawlik. Wewe Mtume Muhammad umepata rehma za Mungu, Umepata sikitiko la Mungu, ndio maana ukawa laini, ndio maana ukawa wewe tabia yako ni nyepesi, ndio maana ukawa mtu yoyote wewe waweza kutangamana naye. Na lau ungelikuwa wewe ni shupavu, ambwa Mtume, mwenye moyo mgumu, watu wangelikukimbia. Hakuna ambaye angelikuwa tayari kukaa na wewe wakati moyo wako ni moyo mgumu. Haujui kuzungumza na watu, haujui kuketi na watu, haujui kuamiliana na watu. Mtume ambia ungelikimbiwa wewe, lakini kwa sababu wajua kuishi na watu, wajua kuongea na watu, wajua kuwatuliza watu, kila mmoja moyo wake ulikupenda, wakakufuata, wakawa tayari kuingia katika dini ya Uislamu. Ndugu zangu Waislamu, wale ambao tunadhania kwamba sala tano peke yake zatosha, hata nikitoka pale nje nikamtukana jirani yangu, mimi sina swali, swala imetosha kila kitu. Hawa wanajidanganya. Ikiwa tuko katika watu wa dhana hizi kwamba natoka nje pale kuna mtu naenda kumalizana naye pale, nimtukane kisawa sawa, kisha nikimaliza naingia hapa msikitini, nachukua udhu, napiga rakaa mbili, zitanifutia yale matusi nilotusiana naye. Hii ni dhana potofu na kitu hichi hakuna. Yaani tabia yako na kuishi kwako na watu kuwe kubaya, kuishi kwako na watu kuwe kimatatizo, kisha baada ya hapo wadhania sala itakusaidia, baada ya hapo wadhania kutoa sadaka kutakusaidia, baada ya hapo twadhania kwenda kukaa msikitini kutatusaidia. Ni mpaka kwanza turekebishe jinsi gani tuishi na watu, mpaka kwanza turekebishe jinsi gani tuishi na majirani zetu. Mimi ndugu zangu husema mara kwa mara, kama kuna tatizo litakalotusumbua sisi Waislamu, kabla ya familia zetu, kwanza majirani. Kabla ya kuangalia ugomvi tulioteta familia, kwanza majirani. Sisi na majirani zetu kuna matatizo mengi. Kweli utaitafuta nyumba ya Muislamu iliyozungukwa na nyumba saba zote waelewana? Kweli utaitafuta nyumba ya Muislamu aliyezungukwa na nyumba tano zote waelewana? Utaona nyumba ya kwanza, ya pili, ya tatu kama waelewana, ya nne hawaelewani. Huyu akipita hamsalimii huyu, hamtaki, na huyu naye akipita hamsalimii huyu. Kila mmoja imani yake. Mimi kutokusalimia wewe, hiyo ndiyo sawa. Swala ndo itakaonisaidia mimi, salamu kukusalimia wewe itanipa nini? Wacha tutete tu. Tukija msikitini twaona tumemaliza, kumbe bado bado. Hakuna daktari ndugu zangu anayepeana dawa bila ya miko, hakuna. Akwambie tu tumia hii dawa kisha kula chochote, haitofanya kazi. Akikupa dawa hukupa na miko, hii dawa kula, lakini hakikisha pia hunywi maziwa, hufanyi hivi, huli hichi, ndio hii dawa ifanye kazi. Ikiwa hii dawa umekula na miko uliopewa waivunja, huyu daktari atawe specialist wa kutoka wapi? Dawa ile haitofanya kazi, kwa sababu uliokatazwa wewe umerudi umeyafanya. Na ikiwa tuaja msikitini kuswali, baada ya hapo tukitoka tutatukana, baada ya hapo tukitoka tusengenya, baada ya hapo tukitoka hatuna haja na majirani, hizi swala zitatusaidia nini? Ni kama tumetumia dawa kisha tukavunja miko, tumeswali kisha tukazivuruga swala zetu. Hakuna kitu chochote ambacho tutakuwa sisi tukipata. Na haya yana ushahidi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Mtume siku moja yuwaelezewa kuhusu mwanamke mwingi wa kutoa sadaka, mwingi wa kufunga. Mwanamke yuwasimama usiku, mwanamke ana ibada za sunna, mwanamke yuwasali, mwanamke yuwafunga. Masahaba wanamsifu mwanamke huyu mbele ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanamwambia Rasulullah, wamjua mwanamke fulani Kathiratu siyam, kathiratu sadaqa, kathiratu alkhairat. Mwanamke fulani mazuri yote anayo. Na hata sisi tukiwa na mabarobaro yetu tukapata sifa za mwanamke kama huyu, mtoa sadaka, mwanamke mfungaji, mwanamke mwenye kutenda mambo mema, mimi naamini nitamwambia mtoto wangu, hiyo ndo nyumba, mwanangu, twende hapo, huyo ndio mke ambaye kwa sasa wake hao hakuna, tapata wapi? Lakini huyu mwanamke wakati anasifiwa kwa mema yote, kukatajwa baya moja, na wakati masahaba wanalitaja wanaona ni dogo, wakawa wanamwambia Rasulullah, walakinaha, lakini huyu mwanamke tunakuelezea shida yake moja tu, lakini ndogo, haina neno ukilinganisha na mema alionayo. Hii huwezi ita shida, hii si shida. Shida yake nini? Tuudhi jiranaha bilisaniha, ni mwanamke anayemuudhi jirani yake kwa ulimi. Yani ni mwanamke badhiatul lisan, ulimi mchafu, ulimi mbaya. Mara kwa mara anamtusi jirani, mara kwa mara anamtolea ufyonzi jirani, mara kwa mara anamtolea maneno machafu jirani, mara kwa mara anamkashifu na kumsema jirani. Badhiatul lisan. Sasa tupimeni kwa vipimo vya kisawasawa, ndugu zangu, tuone mwanamke amesifiwa kwa swala za usiku, amesifiwa kwa sadaka nyingi, amesifiwa kwa kufunga sana. Haya ukiyazingatia haya ya mema haya na kumuudhi jirani, kiwewe waona kubwa ni lipi, mema ama kumuudhi jirani? Kwa haraka haraka tunaweza tukasema kubwa ni haya mema, kumuudhi jirani ndio dogo. Lakini Mtume atufundisha kwamba kumuudhi jirani ndio kubwa. Haya aliyoyafanya yanageuka yanakuwa zero, kwa sababu yeye yuamuudhi jirani yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa yuamuudhi jirani, mema yote hakuyasifu, mema yote hakuyashangilia, akawaambia kwa hili moja hili, hiya finnar, huyo mwanamke ataingia motoni. Ataingia motoni. Kwa nini? Kwa sababu yuwamuudhi jirani yake kwa ulimi. Kule kumuudhi jirani kwa ulimi kumeharibu swala, kumeharibu sadaka, kumeharibu funga. Yeye atageuka ni mtu wa motoni. Na haya ni maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Ndugu zangu, hivi si viswa vya kuelezana tu kulikuwa na huyo mwanamke alafu khalas. La, kuna mazingatio ndani yake. Mazingatio ni kwamba na sisi tukiwa tuna tabia za kuwaudhi majirani zetu, tuna tabia za kuwakashifu majirani zetu, tuna tabia za kuwatukana majirani zetu, tutambue tabia hii itatuharibia mema, tabia hii itatuharibia hizi ibada, tabia hii itatuharibia matendo yetu mazuri, sadaka zetu zitakuwa bure, swala zetu zitakuwa bure, kufanya kwetu mema kutakuwa bure, kwa sababu tu hatujui kuishi vizuri na majirani zetu. Angalia, Mtume sallallahu alaihi wasallam ametupigia mfano wa mambo ambayo yanamfanya Muislamu yakamharibia ibada zake. Ikiwa hujui kuishi na jirani, ibada zitaharibika. Na Mtume akatufundisha kadhalika kwamba ikiwa mtu ana tabia ya hasad, ana tabia ya kuwahusudu Waislamu, yani haoni raha akisikia mwenzake amepata, yuatamani akose apate yeye, au akose hata kama yeye pia hatopata. Sababu hii ndiyo shida ya alhasid. Hasidi hataki wewe ukose ili yeye apate, si lazima yeye apate, muhimu wewe ukose hata kama yeye pia atakosa, lakini muhimu wewe ufanye nini? Ukose, usipate. Maneno mazuri na kichwa kizuri kinachozungumzwa mara kwa mara walipoitwa watu wawili baada ya mjadala, watu waulizana, hasidi ni mbaya zaidi kumliko bakhili? Bakhili na hasidi mbaya zaidi ni nani? Wakazozana, mwisho wakasema tusende mbali, si hapa mtaani twamjua hasidi na hapa mtaani si twamjua bakhili.
Tuwaiteni, tuwape mtihani, tujue mbaya zaidi ni nani. Akaitwa bakhili mmoja na hasidi mmoja, wakapewa mtihani. Wakaambiwa tunataka tutoe zawadi sisi, ila mmoja tunataka tumpe mbili, mmoja tumpe moja. Kwa ajili hiyo anzeni kuchagua, lakini atakayechagua wa kwanza ajue tutampa moja, yule aliyechelewa kuchagua tutampa mbili. Kila mmoja akaketi sasa yuwa wazi. Kwa hiyo mimi nikianza kusema gari, mwenzangu atapewa magari mangapi? Mawili. Mimi nikianza kusema nyumba, mwenzangu atapewa nyumba mbili. Sasa yule bakhili yuwafikiria kuzuia zuia yeye, mimi nikisema gari apewe mbili. Yule yuwafikiria kuharibu haribu tu yule hasidi. Mimi nikisema kukatwa mkono, ina maana atakatwa miwili. Mimi nikisema kukatwa kidole, ina maana atakatwa vidole viwili. Yuwafikiria kuharibu tu yeye, hata kama yeye pia atakosa. Mwisho ameinua mkono hasidi mbio mbio, akaonekana ehe, hasidi ya safari yaonekana ndiye mwenye nafuu, bakhili ndiyo mbaya, kumbe hasidi ni mbaya vile vile. Akaulizwa, haya, wachagua tukupe zawadi gani? Mwenzako tumpe mbili. Akasema nachagua muntoboe jicho. Maana yake akitobolewa jicho litatobolewa mangapi? Moja. Kisha mwenzake yote mawili. Hakuna kitu kibaya kama hasad. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam atufundisha katika hadithi, asema hata nyinyi umma wangu, dabba ilaykum daul umami qablakum, yale maradhi yaliokuwa zamani kwa umma wengine yankuja kwenu. Maradhi gani? Mtume akasema alhasadu walbaghdha, maradhi ya hasad na maradhi ya kuchukiana bila sababu kwenu yamefika. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia wa hiya alhaliqa, na hasad na chuki ndiyo vinyozi vinavonyoa vyanyoa. Kisha Mtume akasema ama innaha ama inni la aqulu tahliqu sha'r, nikisema hasad ni kinyozi simaanishi chanyoa nyele. Mtume akasema walakinaha tahliqu din, chanyoa dini yako, yani utatahamaki dini huna, kama ambapo kinyozi ukitahamaki nywele huna, na hasadi ukitahamaki dini wewe huna, zanyoa dini. Kwa hiyo tutampata mtu mwishowe yuwaja msikitini hapa kuswali, yuwafanya mambo mema, lakini kumbe ana tabia ya kuhusudu Waislamu. Akitahamaki swala zote na mema yote yameenda na maji kwa sababu ya ile tabia ya kuhusudu ambayo yeye alikuwa nayo. Tabia ya uchoyo, tabia ya pupa zitatutia motoni. Hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam imemwelezea mwanamke katika wanawake wa Bani Israel aliyemnyisha mbwa maji. Amepita katika kisima akasikia kiu, akashuka akachota maji akanywa. Akitoka akamuona mbwa nje ya kisima asikia kiu mpaka yuaramba mchanga kwa kiu, ajipumbaza nao. Ule mwanamke akajiambia, huu mnyama ameshikwa na kiu kikali kama kile kilokuwa kimenishika mimi. Kwa ile huruma akashuka kuchota tena maji akamnywisha yule mbwa. Hadithi ya Mtume asema akaingizwa peponi kwa sababu ya kumnywisha mbwa maji. Ule ubinafsi hakuwa na. Hadithi hizo hizo za Mtume ndio zilitufundisha kwamba mwanamke mwingine alimfungia paka chumbani. Paka akamfungia chumbani mpaka paka akafa. Hadithi ya Mtume yasema la hiya at'amataha, yeye yule paka kumlisha hakumlisha, wala hiya tarakatha taakulu min hashashi al-ard, wala hakumwacha paka ende zake akajitafutia riziki mwenyewe. Kama kumlisha yeye hawezi, angelimtoa yule paka mwenyewe, angelitoka na angelipata riziki yake. Kwa nini amfungie? Kumlisha hamlishi na kwengine asipate, akamfungia paka, paka akafa. Mtume asema huyu mwanamke alitiwa motoni.
Wa kwanza ametiwa peponi kwa kumpa mbwa, wa pili ametiwa motoni kwa kumnyima paka. Ule uchoyo, pupa kwamba nipate mimi tu, zinamuingiza mtu katika moto. Ikiwa zimuingiza mwanamke motoni kwa sababu ya paka, basi hata kwa sababu ya mwanadamu zitamuingiza mtu motoni zaidi. Mtu mbinafsi ambaye hataki mwanadamu mwenzie apate, yuko tayari afe, huyu ataingia katika moto wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu Waislamu, dini yetu ya Uislamu yatutaka tuishi vizuri, yatutaka sisi kwa sisi tuwe kitu kimoja, sisi kwa sisi tuwe na muamala, tuwe na tangamano jema, tusidanganyike wala tusihadaike tukaona kwamba nikiswali alfajiri mpaka ishai kwa jamaa nyuma ya imam, hizi mimi zishaniokoa, hata kama jirani yangu watatu tumeteta, hizi swala mimi zishasalimika. Tusidanganyike, tusidanganyike tukaona kwenda kusaidia vituo vya mayatima, kwenda kusaidia wasio na uwezo, kupeleka misaada sijui wapi, hii itatufanya sisi tuokoke na adhabu ya Mungu, filhali hatuelewani na ndugu zetu, filhali tuna hasad katika nyoyo zetu, haitotusaidia kitu. Kitu cha kwanza ndugu zangu, tuzitengezeni nyoyo zetu. Kitu cha kwanza tuelewaneni na tuishini uzuri na majirani zetu. Kaa ujipime, kaa uangalie ni wapi ambapo umeteleza. Si makosa mtu kurudi nyuma, wala si aibu kuomba msamaha, lakini ni makosa kutorudi nyuma. Ni aibu kutokubali kuomba msamaha. Hizo ndo ni aibu. Pale ambapo tumekosana, pale ambapo tulikwaruzana, sisi ni binadamu, hayatoteta mawe bwana. Wenye kuteta ni kina nani? Ni sisi binadamu. Turudi, tutakane radhi, tuishi uzuri, ndio hizi ibada zetu tunazozifanya zitakubaliwa hizi. Vinginevyo tutajipinda, tutajituma, tutakwenda katika ibada, tutarauka, tutaamka usiku, halafu siku ya Kiyama tutakwenda kuambiwa wewe huna lolote ulilopata wewe. Kwa nini sina lolote? Kwa sababu wewe ulikuwa huelewani na jirani yako, wewe ulikuwa na tabia ya hasad, wewe ulikuwa na tabia ya uchoyo. Wewe hizi zilikuzuia zikakuharibia mambo yote, hupati kitu chochote. Alipoamka usiku, Abu Darda, mmoja wa masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ameamka usiku kufanya ibada. Kumbe mkewe Ummu Darda yuko macho kitandani, amsikiza mumewe pale kwenye ibada. Mume yuwaswali akiomba Mungu, lakini mke usiku mzima kila akitegesha sikio, hii dua anayoomba huyo mume wangu, asikia dua moja tu, amsikia Abu Dardai akimwambia Mwenyezi Mungu, Allahumma kama ahsanta khalqi fa ahsin khuluqi, ewe Mola, kama ulivyonipa umbile zuri, sina upungufu, napendeza, ya Rabbi, nakuomba na tabia zangu pia ziwe nzuri, nisiwe mzuri tu wa maumbile, tabia mbaya. Kama ulivyonipa maumbile mazuri na tabia nipe nzuri. Akaikariri dua hii Abu Dardai, akimaliza yuarejelea mpaka usubuhi. Usubuhi mkewe akamuuliza, mimi jana nilikuwa nakusikiza wewe dua zote za kuomba, mbona ulikuwa ukirejelea ile dua sana, kwamba Mungu kama alivyokupa maumbile mazuri kadhalika akupatie na tabia nzuri, mbona ukirejelea sana? Abu Dardai akamjibu mkewe akamwambia, kwa sababu watu hupimwa kwa tabia, watu hawapimwi kwa matendo mazuri. Ukiambiwa tuletee mtu mzuri, usiangalie anayependeza, angalia mwenye tabia nzuri, mlete. Sahaba mmoja alipokuja kwa Saidina Umar radhiallahu anhu, amekuja na kesi. Saidina Umar akamwambia, hii kesi yako mpaka ulete shahidi, kalete mtu shahidi ashuhudie kesi yako. Bwana muda mchache akarudi, arudi na mtu. Saidina Umar akamuuliza yule alokuja na kesi, akamuuliza, huyu uliomleta wewe amjua? Yule bwana akamwambia namjua. Saidina Umar akamuuliza, unsafiri naye? Kwa sababu ukisafiri na mtu utamjua tabia. Saidina Umar akamwambia yule bwana akamwambia Umar, sijasafiri naye. Saidina Umar akamuuliza, umeshirikiana naye mambo ya pesa?
Sababu ukishirikiana na mtu mambo ya pesa utamjua tabia. Yule akamwambia Saidna Umar, la, sijashirikiana naye mambo ya pesa. Saidna Umar akamuuliza, basi wewe ni jirani yako? Akamwambia, ah, si jirani yangu. Saidna Umar akamwambia, humjui, basi wewe rudi kalete mtu unayemjua. Yule bwana akamwambia, ah, namjua. Umar akamuuliza, unamjua vipi sasa? Akamwambia, nilipokwenda msikitini na wana msikitini waswali. Kwa hiyo mimi nilipomuona yuwaswali nikajua huyu ni mtu mzuri tu, nikamchukua. Umar akamwambia, la, watu hawapimwi hivyo. Mtu hapimwi kwa ibada, hapimwi kwa kuswali, mtu hupimwa kwa tabia nzuri. Ndugu zangu Waislamu, tumeyazungumza haya kwa sababu mwezi tulioko ni mwezi ambao tutakaniwa tubadilishe tabia zetu, tubadilishe mienendo yetu, twaikaribisha Ramadhan. Ramadhan ikifika, watu wote duniani watambue kwamba Waislamu mwezi wao mtukufu umefika na tabia zao nzuri ni hizi. Angalia wanavyoishi na sisi, angalia wanavyozungumza na sisi, angalia wanavyotangamana na sisi, wavutike kuingia katika dini yetu ya Uislamu. Kwa haya Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu, wallahu tabaraka wa ta'ala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala 'azza min qa'ilin 'alimin fa idha qara'ta alqur'ana fasta'id billahi minash shaitanir rajim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr. Barakallahu li wa lakum bil qur'anil 'azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayati wadh dhikril hakim wa taqabbala minni wa minkum tilawatahu innahu huwas samiul 'alim. Fastaghfirullaha al-'azim li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimati fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim.